Sisi tumekuja kama waumini wa kawaida katika mkesha huu wa VUKA na Chako, mkesha ambao unatufundisha kuhusu umuhimu wa kutoa shukrani kwa Mungu kwa mema mengi ambayo amekutendea kwa mwaka mzima. Kwa kiimani hii ni kama zaka, kiimani hii ni kama sadaka ambayo unaitoa kwa Mungu wako kumshukuru kwa sababu ya makuu aliyokutendea. Na nimefurahi kwamba mimi pamoja na wenzangu hapa tuko na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, tuko na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, tuko na baadhi ya viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja ana shauku kwamba aje aungane na waumini wengine ili tuweze kupata neema na baraka hii ambayo Mwenyezi Mungu ameipitisha kupitia mafunuo mbalimbali kwa watumishi wetu. Nyinyi mnafahamu kwamba watumishi wetu na hasa Apostle Mwamposa wana receive different revelations, wanapokea mafunuo mbalimbali kutoka kwa Mungu, na mafunuo hayo ndio sisi tunayapata ili tuweze sasa kuishi nayo, tuweze kuyatenda katika ulimwengu wetu. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya kulishwa neno, naamini tutapata jambo zuri. Na Waswahili wa mtaani wanasema ukishanusa harufu njema unaweza ukapiga chafya njema. Ndicho tunachokitarajia hapa. Ukishakuta hapa tulipo, ukikuta mkuu wa mkoa yupo, maana yake ni kwamba ma RPC wapo hapa, ma RSO wako hapa, ma OCD wako hapa, ma OCCID wako hapa, ma OCS wako hapa, ambao ni viongozi wakubwa katika ngazi za jeshi la polisi. Maana yake wako hapa kuthibitisha kwamba hapa pote watu wako salama, kwa sababu kama nakuja kumwamini Mungu, basi muamini Mungu na mtangulize Mungu kwamba ndiye atakayelinda maisha yako, alafu sisi wanadamu tunafuata. Kwa hiyo watu wasiogope kuja katika mkesha huu, waje wamtumikie Mungu, waje wamwimbie Mungu, waje wamsujudu Mungu. Na kwa pamoja sisi kama serikali tumeimarisha ulinzi wa kiwanadamu katika level ya mwanadamu, tumeimarisha ulinzi, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu pia ameshatamka jambo katika mkesha. Jambo la kwanza, ukishakuta mimi mkuu wa mkoa nipo pamoja na viongozi wenzangu, sisi ni watumishi wadogo sana ambao tumeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Maana yake ni kwamba hata uwepo wetu hapa, Mheshimiwa Rais anafahamu kwamba haya ni majukumu yetu ya kila siku. Na hata viwanja hivi unafahamu kwamba tuko hapa kwa sababu ya neema na baraka ya Mwenyezi Mungu, lakini kupitia hekima na busara kubwa za Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye anamwamini Mungu katika mambo yake yote, na hata sisi pia tuna wajibu wa kumwombea na kumtanguliza pia kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumbariki na kumlinda na apate heri na miaka mingi duniani.
Kila siku Mungu ana jambo jipya. Kwa hiyo kila mmoja atarajie muujiza, kufunguliwa, tarajie neno la upako, neno litakalobadilisha maisha yake. Na muujiza, neno chako ni chako lina maana kubwa kimaandiko. Kimaandiko watu wengi wa Mungu wana vitu vyao lakini vimeshikiliwa na watu wengine. Wana maisha yao yameshikiliwa na watu wengine. Kwa sababu maisha ya mwanadamu 99% yako katika ulimwengu wa roho. Ni 1% anatembea nao katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa roho ndio kunazalishwa kila kitu. Na watu wajanja wana divert mambo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa lazima kutokee kiongozi wa kiroho. Watu wasiomjua Mungu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Sababu mganga wa kienyeji ni kiongozi wa kiroho katika giza. Sisi ni viongozi wa kiroho katika nuru. Kwa hiyo wajanja wanakimbilia madhabahuni kwa Mungu ili kila kitu chake kirudi. Tukilinganisha na wana wa Israeli walipokuwa Misri, ilibidi Musa atokee kupambana na waganga wa kienyeji na uchawi wa Misri ili vitu vya Waisraeli virudi kwa Wamisri, virudi mikononi mwao. Kwa chako kinaweza kawa chako lakini sio cha akiko mikononi mwako.
Kuna ajali nyingi zinatokea mwisho wa mwaka, tunaona matukio makubwa. Leo kama nchi, kama taifa, kutakuwa kuna maombi kwa ajili ya kuombea hilo.
Hilo ni muhimu sana, kwa sababu kila ajali tunazoziona asilimia kubwa, nimesema maisha ya mwanadamu 99% ziko ni mambo ya rohoni. Kwa asilimia kubwa utakuta ajali miezi ya 11, 12. Kwa nini 11, 12 na sasa hivi mpaka karibu mwezi wa 10 mambo yanaharibika hapa? Kuna mambo yanafanyika katika mambo ya rohoni, na hayo yanafanyika na viongozi wa kiroho upande wa giza ili kufanya makafara, kufanya nini. Lakini tunaposimama kama watu wa Mungu, ni viongozi wa kiroho upande wa nuru, ndio tunaweza kufuta na kuvunja mipango ya giza.
Neno Samia Suluhu.
Ninamwombea baraka Mheshimiwa Rais. Kwanza Mungu ambariki, Kwa kusimama kuiongoza nchi hii kwa baraka sana, kwa nyakati zote ngumu Mungu amempa kusimama. Sasa tunamwombea Mungu amtie nguvu, Mungu azidi kumpa hekima, neema ya kuongoza taifa hili ambalo ni kubwa, linahitaji hekima ya hali ya juu, linahitaji maarifa ya hali ya juu, na tunaamini Mungu atamwezesha tunapomwombea. Ni kila mmoja, hata leo hapa tutamfanyia maombi.